Mamia ya wananchi wa Handeni wahudhuria mazishi ya aliyekuwa mfanyakazi wa Hajiz aliyekanyagwa stendi na basi la kampuni ya KSK. Kwa taarifa zaidi ungana nasi Handeni Digital TV. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mimi na wenzangu tunajiita kikundi cha wanatanga waishio Handeni. Dada Emi ni mwanakikundi mwenzetu, ametutoka, ametangulia mbele yake, nyuma yetu. Tuna rambirambi ambayo tumeiandaa kwa ajili ya jambo hili. Ni muombe tuliyemkabidhi rambirambi hiyo atoe kwa wanafamilia. Dada Chenjele.
Yangu kwenu wana Handeni, ajali imetokea, wenzetu wamepoteza maisha. Nitumie hadhara hii kuwaomba wana Handeni, pale mnapoona viashiria vyovyote vya dereva kuendesha gari akiwa amelewa, mwendo kasi, na pengine hata baadhi ya watu mna taarifa kwamba dereva huyu hana leseni lakini anaajiriwa, toeni taarifa kwa serikali ili tuchukue hatua. Tusipochukua hatua mapema, wanaokwenda kuangamia ni wanahandeni. Kama mnakumbuka, baraza la madiwani lilichukua hatua wakati fulani. Mabasi yalikuwa yakipita kwa kasi katikati ya mji. Kama mnakumbuka, tulichukua hatua tukazuia mabasi yasikatize hapa. Lengo na nia ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kulinda usalama wa raia na mali zao. Sasa kama ambavyo tuliweza kuzuia mabasi yasipite kati na kuokoa watu ambao walikuwa wakipoteza maisha, hivyo hivyo tushirikiane, tupeane taarifa sahihi ambazo zitasaidia serikali kuwachukulia hatua wale wote ambao wanaendesha kwa kasi, wanaendesha wakiwa wamelewa, anaongea na simu huku akiwa anaendesha. Kwa kufanya hivyo, wanahandeni, tutaweza kupunguza vifo, tutaweza kuokoa maisha wenzetu ambao wanapoteza maisha bila sababu zozote za msingi. Lakini ni ahadi yangu ya mwisho kwenu, narudia kwamba serikali itaendelea kusimamia kanuni, sheria na taratibu kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Baada ya kusema hayo, poleni sana, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Mapito haya, Bwana utupe uwezo wa kuvumilia mambo ya dunia yanapotuandama.
Baadhi ya wanafamilia nao wakasema.
Nawashukuru sana, mmejitoa kwa hali na mali tangu asubuhi, tangu siku ile ya kwanza mmeacha shughuli zenu. Huu ni moyo wa upendo mbele za Mwenyezi Mungu, na hii siwe kwa familia au kwa mtu kama huyu tu, iwe kwa wakazi wote na yote anayepatwa na tukio. Basi kwa ushirikiano huu inaonyesha watu wa Handeni mko vizuri kabisa. Nami kwa niaba ya familia yetu, ni pigo tumelipata, lakini tumepata neno la faraja kutoka serikalini. Tuache vyombo vya sheria vichukue mkondo wake, lakini sisi tuwe na faraja, na maandiko yanatutaka tuwe na amani siku zote. Tukio linapotokea ni pigo ndani ya familia, kuanzia watoto na ndugu yoyote na hata mtu yoyote, kwa sababu kifo hakina siku wala saa.
Kazi. Alifanya kazi sehemu mbalimbali ikiwemo mahakama ya Bagamoyo, shirika la Hadeco hapa hapa Handeni, na mwaka 1996 Aliajiriwa na kampuni ya mabasi ya Hajiz. Familia. Emily alifanikiwa kuwa na watoto watano ambao wa kiume ni wawili na wa kike ni watatu. Hivyo marehemu ameacha watoto watano na wajukuu 10 na kitukuu kimoja. Sababu ya kifo. Alikwenda kazini kama kawaida ya siku zote, hivyo katika harakati za kazi alikanyagwa na gari, ndipo mauti ukamfikia pale pale. Ndugu, jamaa na marafiki wote waliotukimbilia katika msiba huu na kupumzisha mama yetu mpendwa Emily Mbwana, na ambaye ni mpendwa wetu, msiri wetu, mshauri wetu, faraja kwetu, kwenye gumu tuchanganulia. Mama pumzika. Pia shukrani ziende kwa kanisa kwa kutoa huduma kwa ajili ya maziko ya ndugu Emily Mbwana. Asanteni sana. Mungu awabariki. Raha ya milele umpe Bwana na nuru ya daima imwangazie, astarehe kwa amani. Kuna wimbo wake mmoja alikuwa anaupenda, nadhani kwaya anayoimba wanaofahamu.
Kwa niaba ya mapadri, mashemasi, makatekista, wainjilisti, watawa na kanisa la Mungu, tunatoa pole kwa familia na kwa kanisa lote ambalo kwa miaka mingi tumeishi na mpendwa wetu Emily. Tuliishi naye, tulitumika naye, tulihusiana naye katika jamii, na sasa Mungu amemwita apumzike kwa amani.
Atukuzwe Bwana Mungu wa Israeli, kwa kuwa ameajia watu wake na kuwakomboa.
Nawe kwa kuwa Mwenyezi Mungu amependa kwa rehema zake nyingi kujitwalia roho ya huyu ndugu yetu mpendwa Emily aliyefariki, sisi tunauweka mwili wake chini ya nchi, udongo kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, majivu kwa majivu.
Wadogo zake marehemu, dada zake, kaka zake, karibuni. Shangazi zake, wajomba, pole.
Ili apewe mama mzazi wa marehemu. Shada la nne wataweka baba. Umoja watu wa stendi.
Ambao mmetoa pisheni wengine watoe.